Kubwa ni kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi ndani ya chama na kuchagua viongozi wetu wa kitaifa, mwenyekiti, makamu wenye viti bara na visiwani na wajumbe wa kamati kuu kwenye uchaguzi ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu ameutangaza. Sisi kama mkoa wa Shinyanga, wajumbe wa mkutano mkuu tunaotoka mkoa wa Shinyanga, tumeona tuje kwenye vyombo vya habari, tuje mbele ya Watanzania, mbele ya viongozi wenzetu pamoja na wanachama wenzetu kuwaeleza msimamo wetu. Na sisi tumekuwa na mjadala wa muda mrefu na tumefikia sasa kuwa na msimamo wa pamoja kuhusu nani tunaenda kumchagua kwenye nafasi ya mwenyekiti. Nafasi zingine tutatoa maamuzi baadaye au tutakuwa na maamuzi ya tofauti, lakini kwa sababu nafasi ya mwenyekiti wa taifa limekuwa na maneno mengi, linajadiliwa kila mahali, watu wanakusanyika mahali pahali na pahali kwa ajili ya kutoa msimamo yao. Sisi watu wa Shinyanga msimamo wetu ni huu, na kama nitakuwa nasema tofauti na msimamo, wajumbe wenzangu watapinga, lakini wakiunga mkono utaona wanapiga makofi. Tumekubaliana kwamba uchaguzi huu mwenyekiti wa taifa ambaye anamaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe apumzike, abaki mwenyekiti na abaki mzee wa chama. Nafasi hii kwa sasa tumchague Kamanda Tundu Antipas Mughwai Lissu. Makamanda Peoples. Tunataka Kamanda Tundu Antipas Mughwai Lissu atuongoze kwa miaka hii mitano, tumwangalie kwamba atatupeleka wapi baada ya kazi kubwa iliyofanywa na wenye viti wengine waliopita akiwemo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Na tunasisitiza Mheshimiwa Mbowe tunamthamini, tunamheshimu, tunampenda na tunamchukulia kama mtu aliyefanya kazi kubwa kwenye chama, lakini wakati umefika sasa aweze kupokelewa kijiti na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ili kulinda pia legacy yake na mambo makubwa aliyofanya kwenye chama.
Kwa jina naitwa Bushiri Juma, ni mwenyekiti wa wilaya Shinyanga mjini Chadema. Nizungumze swala linalovuma hapa kwamba kati ya Tundu Lissu na Mbowe, kwamba akichaguliwa Tundu Lissu, maneno mengi yamezungumzwa. Kimsingi yamezungumzwa na wale wasiokitakia chama, ambao hawatakii chama wema, kwamba wanajaribu kuingiza maneno ya kuchonganisha ili watu washindwe kuelewana, lakini hao wanaowachonganisha wenyewe wanaelewana. Tundu Antipas Lissu alichokizungumza kama mgombea alikuwa yuko sahihi, kazungumza programu anayohitaji kuja kuifanya, utaratibu ambao utaingia sasa hivi katika chama uweze kuendesha taasisi, ndicho alichokizungumzia. Hakumkashifu Mbowe wala hajakashifu mtu yoyote. Yeye amezungumza kwamba nikiingia nitafanya utaratibu huu, na wengi wamekubali utaratibu unaotaka kufanyika ili tuondokane na utaratibu uliokuwepo, kwa sababu ulikuwa kuna sintofahamu. Si kwamba Mbowe amefanya hivyo kwa makusudi ya kukivuruga chama, amefanya hivyo kwa sababu pia na ushauri uliokuwepo. Yawezekana sasa tumepata utaratibu mwingine mzuri zaidi wa kufanya. Mabadiliko huwa yanafanyika muda wowote mahala popote.
Ni maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia na watu wengine pengine wanaanza kutiwa hofu hiyo kwamba endapo akichaguliwa Mheshimiwa Lissu chama kinaweza ikameguka, ama akichaguliwa Mheshimiwa Mbowe chama kinaweza ikameguka, au chama ikapoteza nguvu yake. Ambacho tunataka tuwahakikishie watu na umma wa Tanzania wote, chama hichi kimevuka level ya kiongozi mmoja akijitenga na hichi chama, hichi chama kinaanguka. Hichi chama kimevuka hiyo level. Kwa hiyo sisi tumekuwa na huo uzoefu, wameondoka watu wa kila aina ndani ya hichi chama, lakini chama chetu kimebaki imara. Lakini nini tunachokiamini kwenye uchaguzi? Chama chetu sisi ni cha kidemokrasia, tutachagua mmoja, tunabaki na mmoja. Kwa hiyo sisi tumekubali watu wa mkoa wa Shinyanga tutamchagua Mheshimiwa Tundu Lissu. Wengine wa sehemu ya wagombea wako wengi, nadhani sasa tuna mgombea amejitokeza anaitwa Odero.
Kuna mzee mwingine nimesikia naye ametangaza. Mwenyekiti wetu Mbowe yeye bado hajatangaza nia, na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo watu waliotangaza ni watatu mpaka sasa. Sasa katika watu watatu waliotangaza, sisi mkoa wa Shinyanga tunamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu.